Na karibu sana mtazamaji katika neno la Mungu ambalo halitachukua dakika 13, haitachukua dakika 13 kuweza kutafakari neno la Mungu katika kipindi hiki, katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Na neno letu la leo linatoka kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 23 kuanzia mstari ule wa 39 mpaka 43. Naomba usikilize maneno haya. Na mmoja wale wahalifu walioangikwa msalabani pamoja na Yesu alimtukana akisema, "Je, wewe sio Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akajibu, akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amin, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi." Wakristo wengi wanahangaika sana kwa kuwa hawapati majibu ya ahadi ambazo Mungu amezitoa katika Biblia. Mungu amesema kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia, utakopesha wala hutakopa, nitawaondolea magonjwa yenu yote. Haya ni maneno ambayo tunaona kwenye Biblia, lakini tunayakuta kwamba hayatimii katika maisha yetu. Tunakosea wapi? Ukweli ni kwamba sehemu ambayo tunakosea ni kwamba hatutubu dhambi zetu mara kwa mara. Mtu atasema uongo, anaona ni hali ya kawaida, hawezi akapiga magoti aombe msamaha. Atakuwa na kiburi, atakuwa na jeuri na majivuno, hawezi akaona ni jinsi gani, au dharau. Dharau unaweza kuona ni kitu cha kawaida sana, lakini Biblia imezungumza dharau ya aina yoyote ile ni dhambi. Sasa wewe unamdharau mwanadamu mwenzio aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, unajiona uko sahihi. Sasa haya mambo yapo, tunayaona katika maisha ya kawaida tunayafanya, lakini hatuyapi kipaumbele sana. Lakini Mkristo huyo huyo atatoa zaka kubwa, atatoa sadaka kubwa, atatoa michango mikubwa sana kanisani, lakini dharau alionayo, uongo anaosema, usengenyaji anaofanya haumsumbui akili. Wakati Mungu ametuita tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, huoni kwamba ni jambo kubwa sana? Hebu fikiria mfano rahisi kuelewa watu wanaposema uongo. Mtu anakuja kukopa hela, naomba unikopeshe shilingi 10,000, nitakurudishia baada ya siku 3. Unayo 10,000 lakini unakataa, unasema sina. Unaweza kuona ni kile kitu ambacho nakupa mfano. Unayo 10,000 lakini unasema sina. Sasa neno lile ambalo Mungu amesema kwamba nitakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, utakopesha wala hutakopa, litatimiaje kama hutaki kukopesha unasema uongo? Litatimiaje hilo neno? Ati Mungu amesema kwamba utakopesha wala hutakopa. Lakini mtu anakuja anakuomba shilingi 10,000, unamkatalia kwa sababu katika experience yako watu huwa hawarudishi, akikopa harudishi au anakusumbua. Kwa unaangalia wanadamu wako badala ya kuangalia neno. Ndio hilo ambalo lilisababisha Petro azame. Amemwona Yesu anatembea kwenye maji, na yeye akaomba kibali, akapewa kibali atembee kwenye maji, akaanza kutembea juu ya bahari. Lakini alipoangalia mbali na Yesu akaanza kuzama. Kwa hiyo usipoliangalia neno, utatoa zaka nyingi, utatoa michango mingi kanisani, lakini hutapata baraka ambazo unazihitaji. Napenda kuambia ndugu mpendwa, huyu jambazi anamwambia rafiki yake, hivi wewe humuogopi hata Mungu? Alikuwa anaiba, alikuwa anazini, anafanya mambo mbalimbali mabaya, lakini alikuwa na moyoni mwake anajua Mungu yupo atanihukumu. Kwa hiyo akaona hapa, akaona kwamba pamoja kwamba sikufanya mazuri na hata hapa nauliwa na kufa kwa sababu ya mabaya yangu, lakini najua Mungu yupo. Kwa hiyo upo muhimu wa kumwogopa Mungu. Twende kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 5. Yeremia sura ile ya 5 uweze kuona Mungu anavyohangaika kutaka kutuelewesha umuhimu wa kumwogopa yeye aliyeumba mbingu na nchi. Yeremia sura ile ya 5. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka kwenda mstari wa 20. Mstari wa kwanza unasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mnaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Anasema tafuta mtu mmoja tu anayetenda mambo kwa uaminifu.
Anayethamini uaminifu, hasemi uongo ovyo ovyo, hasengenyi wenzie ovyo ovyo. Anasema tafuta mtu mmoja nitausamehe huu mji. Anaendelea mstari wa 20. Mstari wa 20 sema, tangazeni neno hili katika nyumba ya Yakobo, litangazeni katika Yuda, kusema, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga, msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Je, hamniogopi mimi? Asema Bwana. Hamtatetemeka mbele za uso wangu, mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari, kwa amri ya daima isiweze kuupita. Mawimbi yake yajapoumuka umuka hayawezi kushinda nguvu, yajapovuma hayawezi kuupita. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Na basi wala hawa watu hawasemi moyoni mwao, na tumche Bwana. Hawasemi, mstari wa 24, wala hawasemi moyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua. Sema wala hawasemi moyoni mwao. Kwa hiyo kuna kipengele hichi cha kusema moyoni mwako, nimesema uongo, lazima nitubu. Nimemsengenya mwenzangu, lazima nitubu. Nimemdharau mwenzangu, lazima nitubu. Hii ni kipengele ambacho Mungu anakitaka. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwenye Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia maovu, kiburi na jeuri. Mungu anasema naichukia. Hiyo ni Mithali 8:10. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia maovu, kiburi, uongo na vitu vyote hivyo vyote. Huko ndio kumcha Bwana halisi. Na ndio maana Bwana Yesu akasema kwamba Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaposhindwa moyoni mwako kusema hapa nimekosea, ngoja nitubu, unasubiri nini? Wakati leo hii unaweza ukaenda peponi. Yesu anamwambia yule mwizi, leo hii tutakuwa naye peponi. Kwa maneno mengine kwamba ukianguka leo, aidha peponi au motoni, unajiandaaje na hilo? Sasa ni kweli kuna magumu mengi hapa duniani, lakini hayo magumu hayajamshinda Mungu wetu. Sawa, haya magumu hayajamshinda Mungu wetu. Nimalizie na kusoma Isaya sura ile 50. Isaya sura ile 50. Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 50. Isaya sura ile 50 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiza. Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hakuwepo mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuokoa au kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Unaona Mungu anavyozungumza? Anasema hivi, mtaendelea kulalamika Mungu hajibu maombi yenu kwa sababu gani? Mmeshindwa kusema moyoni mwangu, tumemkosea Bwana, mmeshindwa kumwogopa Mungu. Anasema mbona nilipokuja hakuwepo na mtu? Neno la Mungu limekujia leo, umelisikiliza, utalifanyia kazi. Utalifanyia kazi. Limekuja, neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe, limekuja kwako. Ujenge tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara, kwa sababu imeandikwa kwenye Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kwa nini hutaki kutubu dhambi zako mara kwa mara? Kwa nini hujajenga tabia hiyo? Itakuponza ndugu yangu. Sikiliza neno la Mungu ukalifanyie kazi, kwa maana Mungu anakupenda. Anataka uwe shahidi wa rehema zake, uwe shahidi wa baraka zake, uwe shahidi wa uaminifu wake, kwamba anatimiza ahadi zake, kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia. Pendwa katika Bwana, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, subscribe pale, bofya kengele ile ili nitakapokuwa video nyingine upate taarifa mapema sana, na Mungu akubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu tena. Bye.